Kwamba utatoa neno na klabu ya Simba
Nasema hivi, kesho nitazungumza rasmi kwa nini tufungwe mara sita mfululizo.
Utastaafu kushabikia Simba?
Nasema hivi, kesho nitazungumza rasmi kwa nini Simba ifungwe mara sita.
Umesema kwamba
Na ni aibu kwa nembo hii ya Simba Sports Club. Watu wanaichezea kumfungwa na mtani wako mara sita. Haijawahi kutokea.
Ulizungumza ukasema ukifungwa mara sita unaacha kushabikia Simba, kwamba uende ukaachana kushabikia na Simba,
Ndio kesho nitazungumza rasmi. Kesho nitazungumza rasmi. Kinachoniuma zaidi ni kwamba wanasimba wanaondoka huku wamefurahia.
Wanachekelea viongozi ama mashabiki.
Wanachekelea wana kawaida. Ni aibu kubwa hao watu hao wanazidi kutucheka sisi. Mara sita mfululizo, bado mara nne ifike mara 10 na kwa picha hii na ubingwa wanabeba tena. Sasa hivi wanangao wanao ndani. Sasa hivi kilichobaki ni ubingwa ligi kuu. Wanachofanya wao wanakusubiria. Unacheza mechi zingine zote, ukikutana na kugonga na bila ubingwa.
Mchungaji, hili ni anguko kubwa kwa Simba eh?
Sio dogo. Sio dogo.
Kufungwa na Yanga mara sita.
Nasema sio dogo, ni anguko kubwa. Na plani yao kwa sababu ni mara 10, kwa njia hizi watafanikiwa.
Kuna mtu wa Yanga ndani ya Simba?
Password tunayo sisi.
Mlikuwa mnalaumu viongozi.
Password tunayo sisi. Tukifungua hiyo password ndio sisi tutaamua, je, Simba ifunge Yanga au Yanga endelee kutufunga. Hiyo password haijafunguka mpaka leo, tunaendelea kufungwa na Yanga na bado.
Mchungaji, huoni pressure inaendelea kuwa kubwa kwa Simba na mnaelekea kimataifa?
Tushazoea sasa mara sita, sasa una nini tena? Umefungwa mara ya kwanza. Kila kocha anajifunzia kwako. Kuanzia Nabi, kuanzia Gamondi, yule aliyekuja juzi, eti leo mpaka 0-0 na hatufunga.
Eh?
Mpaka huyu aliyekuja juzi huyu naye kaunga rekodi,
Hajui nini wala nini.
Wala hafahamu lolote, lakini kapata point tatu.
Anawafunga kweli.
Ahadi mliwekewa milioni 100 kama Simba na
Hata kama wewe achana ahadi, hata kama tungekuwa B kwa mipango iliyopo. Sikiliza kwambie, kwa mipango ambayo imechorwa, kwa mchoro ambao umetengenezwa, huo mchoro kwamba Simba afungwe mara 10, huo mchoro kwamba Yanga achukue mara 10, mchoro unaendelea kukamilika. Kama tumefungwa na Yanga mara sita, bado mara nne. Kama tumekosa ubingwa mara tano, bado mara ngapi? Bado mara tano.
Fadlu alitoa kauli akasema msimu huu ni msimu wa mataji, mataji yameanza kupotea mapema.
Mataji labda klabu bingwa.
Eh?
Nasema hivi, mataji labda klabu bingwa.
Ila ndani mmeyashindwa Yanga.
Ndani ya sasa mara sita tunakubali. Sasa utakataliwa. Umefungwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na makocha tofauti tofauti.
Viongozi wanapaswa kujitathmini.
Ah, kwa hili wajitathmini.
Eh? Viongozi Kuna shida.
Kwa hili wajitathmini. Hili halijakaa sawa.
Kuna shida.
Nembo ya Simba inazidi kupotea hii. Hii nembo watu wameipigania. Kuna watu wamekufa kwa ajili ya nembo ya Simba. Leo hii nembo inazidi kupotea.
Kirahisi.
Mara sita mfululizo. Mtu unafungwa tu. Watu wanaondoka leo wanalia. Sisi imefikia hatua sasa hivi Simba Day ndio sherehe yetu ya mwisho.
Watu Simba Day?
Niache nizungumze kidogo. Yaani Simba, wana Simba sasa hivi imefikia hatua. Tunanunua nguo za sikukuu za jezi zetu. Si unaelewa? Tunajazana uwanjani tumevaa nguo zetu za sikukuu. Sikukuu ikiisha Simba Day, kuanzia hapo sisi ni vilio tu. Kuanzia hapo Hakuna furaha tena.
Hakuna furaha.
Leo hii unaona wana Simba leo wamevaa nguo zao, wamependeza.
Jezi imenunua.
Leo mpya. Leo wanakuja wanalia tena.
Wanashindwa kumitendea haki.
Wenye jezi za Pulneki wao ndo wanafurahi. Wenye jezi za misalaba wao ndo wanafurahi. Maana yake ni nini? Nisikilize ndugu yangu bwana nani Sindano. Maana yake ni nini? Simba tutateseka sana.
Simba
Tutateseka sana.
Mo amefanya kila kitu ndani ya Simba.
Nasema hivi, Simba tutateseka sana kufungwa na Yanga.
Mlililia usajili, usajili umeletwa mchungaji.
Hicho sio usajili kaka, hicho sio refari, hicho sio kocha. Sisi wenyewe password ya kuifunga naye ya kufunga Yanga bado tunayo, haijatoka mpaka waamue wao wenye password yao, wao wenyewe ndio wanajua. Wakiamua wao ndio password itaisha. Bila hivyo mambo tunaendelea kuteseka mpaka mwisho.